Huo ndio ujumbe ambao nitauhubiri hivi, na kwa muda ambao umebaki, na bahati mbaya vyombo vinaleta kwaro kwaro, lakini Yesu atatupa neema, tutamaliza tu vizuri. Na sauti nasikia imegoma goma, nilikuwa najaribu kuipitishia maji kidogo kwenye koo, lakini naona bado halijafunguka, lakini shetani atakoma ubishi. Tufungue maandiko yafuatayo. Nilikuwa nimeandika hapa maandiko karibu kama 6, na funke, unajua sijawahi kuhubiri nikataja vifungu au maandiko 6, 7, 8, 10. Nyie wote mnanifahamu. Bwana tusaidie. Sasa hapa nilikuwa nimeorodhesha vifungu vingi, lakini this time nipe tu masikio mimi nikuhubiri. Amen. Na natamani ningeenda kule ofisini nivae suti ile mpya, lakini niwie radhi tu. Amen. Ya. Mathayo 27:62. Mtu mmoja asome hapo, lakini mwingine atusaidie asome Marko 14:22. Halafu tutakuwa tukirukaruka, halafu baadaye nitahubiri. Lakini wageni ambao mko kwenye nyumba hii mjisikie kuwa na amani tele. Mwalimu wetu kutoka kule Kibondo, na Mungu akubariki sana pia. Umesema jambo kubwa kwamba hapa wewe sio mgeni, na mtu atakayekugusa kwamba ni mgeni mwambie aishia hapo hapo, na tena mwambie inawezekana mikosi ya bibi yako bado inakuhusu wewe. Watu tuliookoka hatuna ugeni wala wenyeji hapa, pote sisi wote ni wenyeji na bado ni wasafiri pia. Amen. Haya, tusome sasa mtu aliyefika haraka haraka.
Mathayo 27:62.
Yes.
Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na wakawaambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Amen.
Endelea kidogo.
Imeishia hapo.
Okay, Luka 28 hapo anzia 1. Usiende kitabu cha Luka, maana yake hapo hapo Mathayo 28.
Amen. Hata Sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingilisha lile jiwe akalikalia.
Ndio.
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mtazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu.
Asante. Rudi hapo nyuma yake 27:31.
Na 7:31 inasema, walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene, jina lake Simoni. Huyu wakamshurutisha uchukue msalaba wake. Na walipofika mahali paitwapo Goligotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo.
Luka 20 na 42 hapo hapo kwenye sura hiyo hiyo.
Amen. 42 inasema, yeye ni mfalme wa Israeli.
Nikuombe please urudi 41 hapo, samahani.
Kadhalika na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee wakisema, aliokoa wengine, hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Amemtegemea Mungu na amwokoe sasa, kama anamtaka, Kwa maana alisema, mimi ni mwana wa Mungu.
Asante sana. Hapo kuna kamstari ka 40 tumekacha nyuma, kasome kamoja tu hapo halafu ufunike Biblia, maana hapa muda wetu hautatosha.
Ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako. Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani. Amen.
Tufunike macho niombe. Baba, kwa neema ile tena umenipatia hivi leo, na kushukuru kwa jinsi ambavyo Mungu umeniridhia tena. Siku ya leo ni siku ambayo maelfu na maelfu wamekusanyika kukusema wewe, na mimi katikati ya maelfu umenipa neema nikuseme hivi leo. Nipe nguvu kuliko za jana na za juzi, nikuseme, nihubiri habari zako kwa neno lako. Roho Mtakatifu, ukiniacha, kumbuka mimi ni mtu, lakini Roho Mtakatifu ukinijilia kwa nguvu kuliko za jana, kuliko za juzi, nitakuwa na nguvu, kwa kuwa mafuta yatakuwa yakiniingilia ndani ya kinywa changu, mafuta yatakuwa yakininyanyua kutoka kwenye udhaifu wa mwili kuja kwenye nguvu. Kwani umesema wewe ndiwe uletaye nguvu kwa mtu ambaye hana nguvu. Njoo unisaidie katika jina la Yesu. Amen. Jamani, makofi na vigelegele kwa Yesu. Ongeza makofi mengine tena. Amen. Ya, cheupe njoo mama toe madhabahu. Ingalau na wewe miguu kidogo, muscles zako zinyoke kidogo. Ya. Mama akatulia, shavu dodo. Ni wale walio na wivu tu wasiokubali hiki ninachokisema. Amen. Kuna mtu anajiuliza kwamba kuna nini kwenye kusifusifu huyo mwanamke, kuna siri humo ndani. Mama atakubali kwa kuwa kule viwanja vya Morogoro kule nilisema ni mwanamke mkali. Labda akafikiri ni mbwembwe tu za ugenini. Hapana. Bwana asifiwe tena na tena. Na kuna siri katikati humo ndani. Amen. Yaani kuna mtu huwa anahama sema, hivi uzuri wa mwanamke ni upi? Mimi najua. Tulia wewe. Na nikwambie uzuri wa mtu sio sura, kwa taarifa yako. Uzuri wa mtu sio weupe wala weusi, urefu wala ufupi, hapana. Kuna uzuri humo katikati tunaousemea. Sasa nikianza kuingia hapo naweza nikahubiri habari zake tu mpaka tukamaliza. Kama kuna mtu ameoa humu ndani kwenye nyumba hii, akifanya mchungaji anachokifanya, hiyo ndoa itaishi mpaka Yesu anarudi. Kwa sababu kadri utakavyojeruhiwa unarudi kwenye hali yako ya vile ulivyokuwa unapongeza. Wewe mwenyewe unaona aibu, unamsamehe bure. Kuna mtu ana ujima, anajua kwamba wapendwa na wachungaji na wainjilisti huwa hawakosani, tunakosana tena sana tu. Lakini baadaye tunasameheana na safari inaendelea. Amen. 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 Sasa hiyo mratibu elimu leo amejituliza mpole. Simama mama, mimi na macho. Simama at least upunge hata mkono mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Sio. Wakati nikitaja huyu mama, huyu mwanamke kwa sababu ana Mungu wa kweli, akaingia kwenye maombi.
Mimi nikimwangalia yule mwanamke, bwana namuona kama wa kawaida, na kweli wa kawaida. Kwa sababu katikati ya warefu hayumo. Mungu akafungua ile siri. Yule mama kaja kwa heshima kubwa. Akatuambia hapa madhabahuni, Mungu ameniambia ule uzuri wa huyu mpaka mafuta na usema sema kwa yule mwanamke ndio huu hapa. Na mimi nimeushuhudia siku mbili tatu hapo zimepita. Bwana akatubariki akatupa hela. Amen. Amen. Nikamuita nikamwambia mama kaa hapa. Tukiangalia madirisha yetu tumefunikia na magunia. Mengine yameshachoka yameanza kudondosha na unga. Amen. Amen. Tumepata hela mama hapa. Hili ni burungutu hili na lava bendi imefungwa. Bwana ametujibu. Tukitaka aluminium tutaweka at least madirisha mawili matatu. Tukitaka ukasuke nywele zile bandika bandua. Tukitaka viatu vya kutosha vya watoto ni jambo jepesi. Lakini naambia neno la Bwana linanijilia. Bwana ana haja na hizi hela kabisa. Kilio ni kikubwa. Na natamani hizi hela ingalau tuwabariki wazee wa kanisa, angalau hata 20,000 wajisikie wanaishi na mchungaji anayetambua huduma yao. Lakini je, mbona nyumba ya Mungu sasa hali ni ngumu? Bwana tusaidie sana. Nikamwambia kitita hiki ni 1 million. Sasa tutoe tisa 100,000 tuwape wale wazee. Alafu sisi tujikaushe kama hatuna njaa. Yule mama akaniambia nisikilize, wewe unadai hela kule serikalini. Kama nataka kuwabariki tutawabariki next time. Lakini hii hela tumwambie Bwana na wenyewe waambie kwamba hii hela tumelizia tumpe Mungu, tulipe madeni, tupunguze matatizo haya. Wewe unafikiri ungekuwa mchungaji ungejisikiaje? Ungeacha kumnadi kwenye magazeti yule mwanamke? Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Sasa nataka nihubiri muda ule ambao Mungu amenipa. Ewe ko, tulia. Safishika katika jina la Yesu. Mama njoo utoe hii tai, naona kama inaniletea inanizingua. Hata kama katibu umesema utanunua tai. Bwana asifiwe. Ijumaa nikaeleza habari ya wanadamu watakatifu kwamba Mungu anatusemesha tumsikilize kwa bidii, kwa kuwa alisema Kutoka 20 Kumbukumbu la Torati 28:1, Mungu akawa anawasemesha Waisraeli ya kwamba ikiwa watamsikiliza kwa bidii, Mungu atafungua milango na madirisha, halafu ataachilia baraka juu yao. Dada, ongeza sauti ya kuitikia amina. Mama Baraka, ongeza mama neema yako bila shaka kwenye ibada hii, neema ya kuzidi ile neema. Amen. Amen. Tukaelezana mengi kuhusu kusikiliza. Sasa nisingetamani kwenda kule, nataka nizungumzie tu kwamba Ijumaa, Jumamosi jana nikawakumbusha watakatifu kwamba Ijumaa niliwasemesha watu wa Mungu kwa Roho wa Mungu kwamba lazima tusikilize kwa bidii. Kila mchungaji aliyefanikiwa duniani ni yule aliyeisikia sauti ya Mungu, lakini alipoisikiliza akasikia kwa bidii. Wachungaji waliofeli ni wale waliosikia sauti ya Mungu, lakini hawakutamani kuisikiliza kwa bidii. Usipoitika amina, mkosi wa bibi yako bado unakuhusu wewe. Rakapasakapa. Sikia, Wakati tunahenga na kibarua cha mamilioni haya, nimekusanya milioni kadhaa ziko hapa, natembea nazo. Alafu kijana wangu kule chuoni anapiga simu, baba niko nje, wengine wanafanya mitihani, sasa mimi baba umenifanyaje? Niko nje baba, nina rundo la hela hapa. Namwambia mwanangu tulia. Ukitulia ubinadamu na kuingia kwamba huu ni utumishi au ni uzuzu. Nielewe, unapokuwa mchungaji baadaye wewe ni mtu. Amen. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Simu za kijana zinasema, baba tuma hela bwana, mbona unaniangusha? Lakini baadaye nikaona simu ya makamu mkuu wa chuo akapiga simu. Akasema, si ndio unafanyaje? Kwanza kijana wako hana simu. Hujui? Nikamwambia najua. Sasa ndio unafanyaje? Kijana wako yuko vizuri darasani hapa. Sasa unamharibu kisaikolojia. Nina rundo la hela. Nikitaka kutuma nasikia ndani yangu kwamba ukigusa umegusa mkosi. Hakuna aliyetanguliza mambo yake kwenye ufalme wa kwangu akafanikiwa huyo. Akaanza kunitembeza kwamba nalikuwa na mwanamke mmoja kule Sarepta. Hapa Elia mtumishi wangu alifika, ni mwenye njaa kali. Amefika hapo katikati, akamwambia yule mwanamke, nipatie maji. Mama akasema tu tabu, hakuna shida, ingawaje sikaidi kokomwa. How can I explain about vikokomwa? Yaani yale maji ya mwisho mwisho yenye uchafu uchafu pale, hiyo ndio vikokoma kwa Waha. Maana yake maji yale umemaliza kwenye mtungi, lakini chini imebakia kuna ka uchafu uchafu mle ndani. Haleluya! Mtumishi yule mama anasema maji nitakupatia, lakini akiwa amepiga hatua kadhaa, sauti ya Mungu inamjilia Elia, nataka kufanya jambo kubwa mahali ambapo chakula hakipo, ilete chakula. Pakapasaka papapa rikarabaseka. Nisikilize, wakati anapiga hatua yule mwanamke, Elia kama vile ni kiteta, lakini Elia anaisikiliza sauti ya Mungu. Waliofanikiwa wote ni wale waliosikiliza sauti ya Mungu kwa bidii. Mwambie jirani yako, uko hivyo ulivyo ni kwa sababu nasikiaga kidunyuu. Patie Yesu makofi na vigelegele. Wow! Nikishaanza kusema hizi habari, ninahisi ni mrefu sana, huwa ninaona ni bonge la bouncer. Patie Yesu makofi. Bwana asifiwe tena. Yule mama akaambiwa, sikia, umekubali maji ni ndio, lakini nitengenezee na mkate nile kidogo mimi hapa. Hivi mama Baraka una upako gani mwanamke wewe? Au kwa kweli nikwambia juzi kati kwamba mume wako aliniambia mimi nilijua duniani wanaume wafupi hawanaga akili. Ni wengine, sio mchungaji Abeli. Yeye ni mfupi lakini ni rohoni ni mrefu na ana akili. Yaani yeye alikuwa akiwaona watu kama kina Devi, anajua hawa ni hamnazo. Bwana asifiwe. Kumbe hii ndio maana nilipomshuhudia mama, nimemshuhudia mama mchungaji, nimeenda. Kumbe mwanamke anasemanisha ni hatari. Mimi natoka nimejicho, halafu bahati mbaya nilikuwa nimeenda, nina siku kama tatu niko na hala naendesha. Sasa nimeenda natembea kama narudi nyuma. Na zile mwemwe zangu bwana hano kama au nivue viatu niangalie mtoto hiki. Mimi sina ukoma mimi. Haleluya. Kama uniamini mimi nivue viatu niangalie. Of course moyo najua, lakini funza walinishambulia kidogo. Haleluya!
Amen.
Sasa sisi ananiambia baada ya kuwa nimemuoa. Nikamwambia baba, ulipokuja nikakuangalia, nikakusamanisha. Kwa baba ni fupi, akasema acha. Lakini leo.
Anaitwa mke wangu. Wewe msikilize Bwana kwa bidii. Hey! Woo! Basi hapo kama kanaingia mle ndani, moyo wa kumhurumia kwa Elia umetoka. Kwa nini? Hawezi kumhurumia yule mwanamke. Yeye anachojua nani kasema? Aliyesema ni Bwana kwamba malizia na chakula kilichobaki. Huyo Bwana ndio utajua na baada ya maisha haya, baada ya mimi kula, huyo watajuana naye. Ndio maana nimesema jana, pastori mmoja mzuri kwa inampenda kwamba kaisikia sauti ya Mungu inamwambia nenda mchukue yule mgonjwa muumini wako yule anatetemeka yuko kitandani namna hii, malaria kali. Kamwambia aje chomelea haya mavyuma haya walikuwa wanatengeneza matenki ya maji. Wenye kigugumizi sio wewe tu peke yako rafiki yangu. Patie Yesu makofi na vigelegele. Pasta kaona ni kama mizimu inamsemesha. Kumbe Mungu ndiye amesema uko hivyo ulivyo kwa sababu umejihurumia sana. Mwambie jirani yako muone. Mwambie ukijihurumia sana utakufa roho, nakwambia. Mnaogopana? Channel live hiyo. Haleluya! Yule pasta kaenda kamchukua mgonjwa. Yuko na vibrate namna hii kitandani. Lakini hata ukiangalia hamwangalii mgonjwa. Yeye anamwangalia nani amesema. Baba wa mbinguni amesema aletwe kazini. Wakati anachomelea yule mgonjwa, pasta yule anasema mikono ya mgonjwa inatetemeka namna hii. Halafu dakika sio nyingi akaona njema anasimama na ruka ruka, anasema Jehova, nimemuona, mimi nimepona. Bwana asifiwe. Elia alipokijua hicho kitu akajua huyu mwanamke sio wa kuhurumia, maana nikimhurumia nimemloga zaidi. Leta posho, leta chakula, leta chakula. Ha! Yule mwanamke naye na akili za rohoni. Maandiko hayaonyeshi mabishano kwamba mtumishi wewe ndio mjinga mkubwa. Ungekuwa wewe ungepromosha maneno. Si tunakujua. Angesema mchungaji gani huyu mjinga? Kwani wewe huoni njaa? Lione kichwa chake kikubwa. Halafu Elia alikuwa miguu yake yamehotama, yamepindana kwa sababu ya wingi wa maombi. Angeanza kumshauri, toa miguu yako hayo. Lakini mwanamke yule, maandiko anasema, mimi nilikuwa nimebakiza tu cha mwisho, nile na mwanangu tufe. Wewe unasema kwa ajili yangu kwanza, ndiye mtamalizia baadaye. Taarifa ya kifo, taarifa ya ziki itakuwa imekoma, kwako itabakia hadithi. Watu wote waelewa, sio mimi, amwambiani nyinyi wenyewe huko. Haleluya! Ongeza makofi tena. Amen. Sasa nataka kurudi kidogo nikimbie, maana unajua mwisho wa siku jamaa alikula na ukisha kula. Siku moja nilikuwa na maombi ya siku kama 8 9 hapa. Nimemaliza, mwana mama mmoja katikati yenu akaleta maziwa. Nikapiga kikombe cha kwanza, nikapiga na cha pili, nikapiga na cha tatu. Usianze kufikiri kwamba wewe mlafi, wewe ungefunga siku 8 hizo 9, wewe acha mambo yako, wewe ungebugia hata jagi zima, acha na mambo yako hayo. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Nilipomaliza yale maombi nikasikia hasira ndani yangu kama mbariki huyo mwanamke. Nikaenda nikamgusa. Nilipomaliza niko nacheka, nikamwambia mama, unajua nilikuwa naomba nafikiri nasikia sina break. Nikamwambia mimi mwenzako mwenyewe nimecheka. Nimesikia litoto tumboni linacheza. Chezea wewe baraka. Bwana asifiwe. Amen. Sasa muda usingalitosha. Ila tu baraka zilishuka. Nataka nirudi kwamba Ijumaa. Jana nikasema hiyo Ijumaa tumezungumza habari za Mungu kwa bidii sana. Jana nikasema ni kwamba siku hiyo ya Ijumaa nakukumbusha ya kwamba sijakwambia tu, ilikuwa ni siku ya giza nene duniani. Ilikuwa ni siku ya utata duniani. Yaani walokole wa wakati huo, wanafunzi wa Yesu walipoteza tumaini. Kabla ya pale walikuwa na ujasiri. Nikamwambia wakati yale makutano yamemjia Yesu, mmoja akachukua panga akalikata sikio sha likadondoka.
Anasema hata kama una huzuni mimi nipo. Mimi wote watatawanyika, sio mimi. Gerezani tuko pamoja. Kifungoni tuko pamoja. Mimi niko tayari hata kufa pamoja na wewe. Na hii hata washirika tunao. Anasema baba, tutapigana pamoja. Mkifika kwenye hela anajifanya kama hana akili nzuri. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Sasa waliona wamebandika sikio, wakajua hizi ilikuwa ni mbwembwe za Yesu. Alikuwa anajidondosha, mwanamume bado na nguvu. Sikio limedondoka, akasimama. Akachukua sikio, akaliotesha kwa mbwembwe kubwa, kuonyesha yeye ni Mungu. Yeye bado ni muumbaji. Haleluya. Alipoliotesha ile sikio, wanafunzi tumaini ikarudi, wakajua mwanaume huyu ni mwanaume wa shoka. Ni sawa na baba ukihemea vizuri. Siku mwanamke anajua, hakuna mwanaume kama huyu, kuna siku atapinda. Utakula dagaa Mwanza. Bwana asifiwe tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa maandiko yanaonyesha kawa amehenya mbele ya kibarua, baada akapandishwa msalabani. Kumbuka tumesoma wakafanya maandamano makubwa. Haya uyasikilize, usiyasikilize kama vile uliokuwa Roma wakati ule. Hapa kabla hujamega ushirika wa meza ya Bwana, unaambiwa fikiria kwanza. Maana mwandishi amesema mtu yoyote mwenye hatia asiguse wa ushirika wa meza ya Bwana. Anasema huu ndio mwili wangu ni utoao, alafu malaya uguse kwenye meza ya Bwana. Wewe msiitike kule, itikeni hapa. Patia Yesu makofi na vigelegele. Hey! Sasa Yesu ananing'inia, maandamano ni makubwa. Sikiliza yale maneno ya tafakari. Wanasema ulijifanya wewe una uwezo wa kufufua, wewe una uwezo wa kuponya. Wanasema wanamzomea, jitoe hapa msalabani. Nataka nikwambie, katikati yetu kuna mlokole mmoja. Unaweza ukawa unazomewa, unajifanya mwana maombi, unajifanya unatoa. Jitoe kwenye umaskini wako. Mbona umeomba maombi mara kadhaa, lakini unatembea na kiatu kimoja? Nataka nitangaze kama Yesu alivyotangaza haraka basaka. Sikiliza mwana wa Mungu, wewe usiangalie masimango, angalia ule uweza wa Baba wa mianga aliyousema. Shakaparakata rokabaseka. Kuna mtu akiona maisha yamekuwa magumu anakuchallenge, anasema nifanye muombaji, yako wapi? Asubuhi jili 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 kwenye maombi. Sasa naleta tumaini mchana wa leo. Yesu ni jana na leo na hata milele yote. Maandiko yananiambia yeye kwa mwaminifu atabaki kuwa mwaminifu, kwa wenye haki atabaki kuwa mwenye haki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Yesu yuko pale msalabani, wanasomea, yaani hawana habari kama atafufuka. Maana kama ana uwezo wa kufufuka, basi ajitetee kwa jambo lolote. Hata wa muujiza kuotesha sikio, bila shaka wanafunzi wanatafakari, amebahatisha. Maana kama kweli ni muumbaji, amezomewa kwa kiwango hiki, kwa nini asiitikise dunia? Sikiliza, kuna siku Yesu alihubiri, watu wakawa hawapokei Injili. Wanafunzi wakamwambia, sasa baba, mbona tunakumbuka enzi za Elia? Walipoleta shida shida, yeye alisema tu neno moja, ikiwa mimi ni mwana wa Mungu na ni mtumishi wa Mungu, moto utoke mbinguni uwateketeze 50 na wewe akida. Moto ukashuka kwa walamba mara ya kwanza, Mara ya pili, mara ya tatu, yule akida alifika anapiga magoti. Mwambie watu wameshakufa. Akasema, Bwana, roho yangu ipate kibali Bwana. Na wewe unakuwa na huruma. Mbona unawaua tu watu wote jamani? Mimi nimekuja kwa adabu. Achana pengine wale wajinga walikuwa wanakuja na matumbo na vitari vyao. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu sasa. Ahabu anakuja anambia, sikilizeni. Kama mmesema mimi mwana wa Mungu na mnakiri kwa vinywa vyenu. Maandiko yanasema kwa Methali 18:21, mauti na uzima viko ndani ya ulimi. Sikiliza. Kama mnasema ni mwana wa Mungu mimi, moto ushuke, ukashuka. Teketeke. Watatu akaja kwa nidhamu.
Amen.
Oh. Shaka. Haleluya. Mwenyeji usipoitika, kuna makomando wa kina Baraka wamebarikiwa na baraka nzuri zinaanzia rohoni, baadaye zinaleta na mashamba yenye miwa mingi, yanaleta na magari humo ndani. Patia Yesu makofi na vigelegele. Yes. Na usipoendelea kuitwa nahubiri masaa mawili au matatu, utakoma leo, hautakula ubwabwa wewe.
Amen.
Haleluya. Na Yesu hana shida ya maugali ugali na mawaliwali yale. Bwana asifiwe. Bila shaka Roho wa Bwana anasema, bwana mdogo, kandamiza. Kama ni ubwabwa, mbona unaulaga siku zote? Pokea upako katika jina la Yesu. Tunaye mwanaume wa wanaume. Ngoja nikwambie, kuna siri kubwa humo ndani. Yesu ameisalimu roho yake. Anapoisalimu roho yake, fuatilia maandiko. Kifo cha mtu shujaa kinaleta matokeo. Kinaleta matokeo. Kinaleta matokeo. Kama mheshimiwa hayati, nikumbushe jina lake, Magufuli, alipomaliza mwendo wake, kuna binadamu kadhaa wamekata moto. Tumsemeje Yesu? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie, huyu mwanaume ana nguvu kuliko unachokifikiria wewe. Akiamua ukate moto, utakata moto. Akisema usikate moto, utaishi miaka 150. Watakuanika na watakuanua. Nikawa nasoma usiku historia ya Biblia, nikaona mmoja wa mitume, nasoma hatari zilizokuwa zinawakabili. Mwanaume huyu ni mwanaume wa shoka. Yohana akabebwa, yakachemshwa mafuta, akadumbukizwa mle ndani, yanatokota yale mafuta. Njema iko mle ndani, nasema likonda kapasaka likondilikanda na bawashandili korababasaka ikapalabasaka palatalaba ikapabasandilibobosaka. Kinasema namwamini Jehova. Yeye anasema mimi je, hamjui ni moto ulao? Watakatifu wanasema ndio, wewe ni moto ulao. Baadaye anatamba Jehova anasema, je, neno langu si upanga? Watakatifu wanasema ndio Baba, ni upanga ukatao kuwili. Wanakuja wanachungulia kwenye ile pipa, wanakuta jembe kuna nena. Bila shaka unapiga ile pipa linamwagika, chama kinatoka, kiko sawa.
Yes.
Watakuroga sana, lakini hautarogeka. Akarudia jambo la pili, akamchukua akaenda kata kwa upanga, akajua yale mafuta na vidono vya mafuta huyu. Vidono ni sasa tunajuana huko huko. Madawa tu moja kwa moja kuzuia mtu asife kwa panga wala kisu. Kwa wale wa Tabora na Shinyanga kule. Haleluya. Nikachukua panga limenolewa. Kata shingo la Yohana. Halikatiki mwanaume. Mfalme akasema haiwezekani. Labda na vidono vya upanga. Ngoja tulete majani. Wakakata majani wakamvalisha kwenye nguo zote. Wakamwashia moto mwanaume. Mtume Yohana. Na kutazamisha uone baba wa Nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Yesu? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Amen, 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 amen. Yesu mfalme anaona haijatosha, akambeba akamtuma huko kwenye kisiwa cha Patmo kule. Tupa kule. Kisiwa kile kina baridi kupita kawaida. Kina barafu kupita kawaida. Anasema ameshinda mafuta, ameshinda panga, ameshinda moto. Hapa lazima kate. Hakuna vidonda vya baridi wala barafu. Njembe ikawekwa kwa nyuma, lazima afe kwa njaa. Njemba inatulia, tunasema baba wa mianga. Kuna mambo ukimsemesha Mungu anaachilia mafuta. Bila shaka Yohana anasema nisikilize baba. Yesu mwanao akiwa bado yuko duniani alipambana na huyu mjaribu wake shetani. Akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe yawe vyakula. Majibu ya mwanao Yesu anasema, watu wako kwa asili hawataishi kwa mikate wala vyakula vya duniani tu, bali kwa neno la Bwana hawa watu wataishi. Na ikiwa Yesu alisema hivyo, kwa nini leo nisiishi kwenye kisiwa hiki cha Patmo pasipo na chakula wala maji, lakini niendelee kuwa hai? Bila shaka Yesu anamwambia mwanangu, hilo ni jambo dogo, pokea uzima wako katika jina la Yesu. Rakapasaka. Sikia haya mambo yalivyonoga. Rakapaseka. Maandiko yametuambia Mathayo tulioisoma 27:6 pale, 22 pale, maandiko yanasema Yesu amepita ukata moto. Kwanza nikwambie kitu kimoja pia, nikiwa nasoma usiku, wamekufa kabla hawajafa. Kuna sheria moja, fuatilia vizuri. Kuna kanuni moja, ukishaangikwa msalabani unatakiwa ukatwe panga kabla hujafa. Sijui kama kuna hicho kitu, soma maandiko vizuri. Kulikuwa na desturi, watu wanaosimamishwa kwenye mazingira kama hayo, wenye hatia kama hizo, hutakiwi mpaka ufe uzikwe. Inatakiwa upate panga moja la matata. Ukiwa bado unalisikiliza na ufahamu wako, utasoma kwa utulivu wako pale. Nakupa kitabu kama nakumbuka. Nikiwa nasoma pale kwamba wale wawili majambazi wale wametulia. Maandiko yanasema hivi, Yesu kwa sababu ni Mungu akasema, Baba, kwanza akasema naona kiu. Of course mhenyo ulikuwa ni mzito, tumbo liko mgongoni. Kuna viwanja pale kama visema kwamba maandiko yanasema hivi, mama yake akawa amesimama pembeni pale, Yohana amesimama pale na mama yake. Akamwambia, mama, mtazame mwanao. Maneno magumu. Mtu yuko na henya. Halafu maandiko yanasema Yesu mwenyewe anasema, mama, mtazame mwanao. Nafikiri jambo dogo hili. Bwana asifiwe sana. Kuna kihusia pale akamwelezea tena Yohana kwamba mwangalie mama yako na wewe. Ukisoma kwa mambo ya historia ya Biblia anasema kwamba alikuwa anamaanisha kwamba mtunze mama yako wewe. Bwana asifiwe sana. Tulia. Akiwa katikati ya hao majambazi, yeye akatamka neno moja kwamba imekwisha, akaisalimu roho yake. Wale jamaa bado wanahengahenya pale hatua za mwisho mwisho. Sawa jamani? Njemba zikaja vile vya askari vile. Vilivyofika pale, nikamwona mmoja yuko. Kikachukua panga kwenye mgombogoro, kwenye mguu huu, kwenye mrundi. Yaani ukatika kwenye goti dada mama Mahenge kushuka chini, ndio mrundi huo unaitwa kwa Kiha. Bwana asifiwe. Nikafika pale na panga. Yaani ni utaratibu wa kisheria. Nikafika mguu wa kwanza. Kumbuka kuna mfupa over umegonga chuma. Hakuna, wewe ni mhalifu. Mguu wa kwanza chini. Mguu wa pili chini. Akafuata jambazi wa pili. Panga. Mguu wa pili pa. Wakaja kwa Yesu. Kumbuka nakupa na maandiko. Mungu alikuwa amewatumia manabii kutabiri kwamba mwanangu yeye mfupa wake hautavunjwa.
Tukimuelewa Mungu vizuri, tukimuelewa Mungu kwa bidii, hakuna atakayetunyanyasa soko hapa. Yaani uko vile ulivyo kwa sababu hujamuelewa vizuri. Yaani hauna majibu na baba yako wa mbinguni.
Amina.
Lakini saa tunaiendea, atakayeleta shida shida tunampigia 21. 21 days. Limweka biga tatu mpaka 21. Bwana asifiwe. Yaani kuna saa inakuja. Hata hivyo Yesu amenipa break. Bwana asifiwe. Lakini tungewanyanyasa sana Wafilisti. Tungewaambia wewe unaninyoshea mkono mimi leo na kuagiza uhalishe bila breki masaa 48. Sasa Yesu Bwana anajua kuweka speed governor. Anasema msiwe pesa wa kulaani. Yaani Yesu Bwana ni stadi jamani. Mimi ningewamaliza. Sasa unaenda kumwambia mtu Bwana okoka, Yesu mzuri. Na yebo zimetoboka heri yangu mimi na kawanichoma hapa. Okoka mtu wa Mungu. Sema mnatafuta hela. Naambia uli na hela, una hela wewe hapo. Yebo zako zenyewe zimetoboka. Wewe una hela hapo. Yesu asifiwe. Nikiwa nahubiri wale kumulika wiki iliyopita, daktari mmoja walimuona nguvu ya msalaba. Sawa jamani? Nilikuwa nahubiri Makera yupo. Naona anaruka anashangilia, nikamwambia mama mchungaji, yule mtu nasikia ndani yangu ni mtu wa Mungu. Nilivyoenda kule TAG kumulika nikakutana naye. Nikaona wembe wake ni ule ule, lakini akapata kipande cha kufundisha. Kwa taarifa yako nimemwalika aje na hapa. Yes. Mimi ni mhubiri ambaye Mungu amenipa akili.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitaka uwe mhubiri mzuri, kubali kuhubiriwa na wewe. Ukiona jambo imekula inaambia, of course I know everything is here. Bwana asifiwe tena. Nguvu ya msalaba walipomimina vitu, akasimama yule daktari akasema, hivi Yesu ulinipa wokovu. Naona kama ulinichelewesha. Akasema nakushukuru Baba kwa kunipa wokovu. Akasema mwenzenu wakati nafanya matibabu corona nilipata. Na mimi nikaugua kabisa. Ripoti ya uhakika. Lakini nikawa naingia rohoni kwamba mimi corona nakufaje na corona.
Amen.
Kabla sijatimiza kusudi la Bwana. Wow! Huwezi ukasema yale maneno. Bwana funge.
Yes.
Kama niliwahi kuhubiri leo nitahubiri nafikiri muda mrefu kuliko yote. Yeah. Anasema hivi, takufanya kwa corona. Maana mtu wa Mungu lazima uelewe kuna kusudi. Ni wao tunajichanganya kwamba umaskini huu tena. Shida sio umaskini. Maana baba yako ni tajiri.
Amen.
Niseme kidogo sio? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anakumbuka waje? Nyosha mkono tukupe nafasi uondoke basi. Kwa kibali chako. Amen, amen, amen.
Amen.
Sasa tuelekee kumaliza. Huyu ni mwanaume wa wanaume.
Amen.
Yeye ni wa kwanza na ni wa mwisho.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Wanasema wale askari waliobobea wakamwendea mfalme wakamwambia, sikia, huyu alisema, huyu mjanja huyu. Of course Yesu ni mjanja maana anajua kila kitu. Haleluya. Yes. Akasema nini wale maskari? Alisema huyu Bwana siku ya tatu atafufuka. Sasa mwemwe zake yawezekana amewaeleza wanafunzi wamuibe ili wajue, tujue dunia nzima kwamba alishawahi kufufuka. Akasema mnao askari? Ndio. Nendeni mkalilinde kaburi salama. Wakaenda wakazunguka na mitutu. Kumbe wamesahau. Heri mlinde rais wa nchi. Heri mlinde mfalme. Yeyote wa dunia atakuwa Marekani. Lakini Yesu Kristo anao ulinzi wa kutosheleza. Maandiko yanasema mara alfajiri, maandiko yanasema siku ilipokuwa Sikia, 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 sikia. Yesu ni mwanaume zaidi ya wanaume. Mwanaume aliyepita Yerusalemu, Yerusalemu pakatikisika. Wakamwambia wewe, wanyamazisha hawa makutano. Yesu akamwambia sikia, huyu ni Mungu wa hakakakakabasaka raba seke raba. Anasema nikiwaambia haya makutano nyamaza, leo nitawashangazeni, maana nitayaambia mawe haya, ota midomo, piga kelele, na mawe yakiambiwa yatapiga kelele, maana yamesemeshwa na Mungu mwenye nguvu. Rakapasaka. Wao wanalinda fuvu, wanalinda mwili, wanajua Yesu yuko kaburini. Mambo ya roho yanatambulikana kwa namna ya roho. Wamezunguka kaburi, wanajua Yesu yuko udongoni. Yeye ameshuka mpaka mwisho. Anamwambia shetani, come on, leta funguo mara moja, maana umewanyanyasa wanadamu. Leta funguo, leta funguo, leta funguo. Shetani anatetemeka, shetani anajinyea. Macho ya Yesu kama mwali wa moto. Yesu akiyatazama mashetani, oh, yanasalenda, yanaanguka. Ni wewe usiyejua tu, ni wewe usielewa nguvu za baba yetu wa mianga. Laiti ungelijua uweza na nguvu za baba wa mianga, shakapalata, wala usingekuwa hivyo ulivyo, ungetembea na ushujaa. Tungeibadilisha Kasulu ndani ya miezi miwili mitatu, maana tunaye Jehova, wa Jehova, wa Jehova. Raka papa. Maandiko yanasema wakati wametulia, saa ya Bwana imefika. Alishamaliza kazi kule kuzimu, mashetani yamechanganyikiwa. Oh, anaupitia ule mwili wake. Nisikilize neno la Bwana. Maandiko yananiambia Yesu alipofika mbele ya kaburi ya Lazaro, mwili wa Lazaro uko kaburini, roho ya Lazaro haiko kaburini. Kumbuka, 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 mwili na roho vinapotengana, roho kuna mahali inakaa. Hii ndio maana maandiko yanasema akishasimama akapaza sauti akasema, Lazaro njoo. Maana roho ya Lazaro kuna eneo lilikuwa. Amen. Kwa nini asingeweza kumwambia amka tu? Lakini anasema akapaza sauti, Lazaro njoo nje. Nje ni duniani kwa taarifa yako. Nje ni duniani kwa taarifa yako. Nje ni duniani kwa taarifa yako. Raka pasaka. Huyu ndiye Yesu Nazareti, atupaye nguvu mahali ambapo nguvu hazipo, aletaye faraja mahali ambapo faraja haipo. Yes. Mwambie jirani yako, mwenye wivu Kasulu ajinyonge. Mwambie mwenye wivu ameze wembe lakini asife. Huyu ndiye mwanaume wa wanaume. Alipofika kwako dada Skola, dada Skola niambia baba, nikaona roho ya mauti inakuja inaniingia. Nikaona muelewa vizuri. Wana roho ina miguu ya kutembea. Roho ina mikono. Roho ya mauti inaweza ikapanda gari. Roho ya mauti inaweza ikapanda mti. Sijui kama nakusemesha vizuri. Roho ile inakwambia jidondoshe chini wala hutakufa. Kumbe connection ya kichawi imeshafanyika pale. Jirushe kisimani leo, jaribu tu mara ya kwanza. Unajiuliza hivi ni Mungu? Hayo unasema 1 2 3 sadaka lawe. Unakatika kichwa cha kuzika. Kumbe roho ilikuwa kwenye kisima cha maji. Na ikataa jioni mchana wa leo. Na ikataa mchana wa leo. Na iambia roho ya mauti. Hey! Kuna shetani anataka kuvuruga siku moja.
Nimesimama hivi, Mama Eliza umepiga magoti na mume wako. Nikaomba. Baadaye roho nikaisikia ndani. Ewe roho ya mauti katikati ya watu hao, waachie. Kuku yuko hapo. Akaruka mara ya kwanza chini. Kumbe kuna wengine wanafumbaga macho, wengine hawafumbi, wanafumba jicho moja hivi. Of course mama yeye yuko hapa, kikipaparika lazima asikie. Si ndio? Mama akafungua macho. Mimi niko rohoni mwenzake. Nikasema tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini nasema vile? Kumbuka na position yangu nishasema niliweka wenyewe maana yake naelekea kumaliza. Lakini nilifika kwenye position hiyo, kwenye point ya kumaliza, nikasikia roho ndani, pa iambie mauti katikati ya watu hao. Nikasema ewe roho ya kifo, na kuagiza toka. Kuku aliruka kutoka kwenye kapu lake lile, akadondokea chini mahali hapa hapa madhabahuni, akakata moto. Shetani akaanza kuhubiri katikati yetu. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu alinipa akili. Ndio maana mama nani nimekwambia yule jamaa yetu alisema kwamba wafupi, alijua akili zao ni fupi, sio mimi. Bwana asifiwe. Nikaliambia kanisa tulieni. Kwa sababu shetani kuna panda mbegu huko katikati. Labda kuna hili, labda kuna hili. Hapana. Neno ni moja tu. Yesu alikutana na mashetani. Ameingia kwenye mji wa Wagerasi. Mashetani yamejaa mwili wa mtu. Yamefurufili mwili wote. Yalipomuona yakatetemeka. Yakasema usije kwetu. Tunakujua huyu nani, mwana wa Mungu. Unao uwezo kutuangamiza twende mashimoni. Please kwa leo kumbuka saa yetu ya kwenda jehanamu haijafika. Tunaomba kibali twende kwenye kundi la nguruwe sisi. Yesu akasema you can't go. Nikaingia ndani. Nguruwe nao wakasema ujinga ujinga wa mashetani hatutaki. Bora tufe kuliko kuishi na mashetani. Piga kelele mbele za Bwana. Rakapasakapa. Hii ndio maana ya kitimoto. Tunawala kama hatuna akili nzuri. Maana wana akili za kuyakataa mashetani. Hiyo ndio mboga na nyama iliyo safi ambayo haichangamani na marare wala mashetani aina yoyote. Hey! Hey! Maandiko yanasema amemaliza kazi, amechukua funguo. Kwa nini amechukua funguo? Kumbuka wewe mwana wa Mungu. Maandiko yanasema wewe Petro, sasa nimefufuka. Sikia neno ni moja tu. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya mashetani hatalishinda hiyo kanisa. Nami nimekukabidhi funguo. Ngoja nikwambie ushamba wetu ulipo. Amen. Hivi kama kuna kufuli nyumbani kwako, una kitasa, ukiingiza funguo umezichulika, umezigeuza, zitafungua? Ndicho kilichobaki kwa watakatifu. Funguo tunazo, ila maisha yetu yamefanya kuzigeuza zile funguo. Lakini huu ni mchana wenye amani. Tumalizie kwa kusema amemaliza kuchukua mateka, amepanda na kupitia mwili wake. Maandiko yanasema malaika wakashuka kama umeme, pakatokea matetemeko makubwa. Furaha yangu ni hii, maandiko yanasema wale walinzi na migogoro yao na SMG zao, maandiko yanasema wakatetemeka, wakaanguka, wakawa kama wafu. Naamuru mchana wa leo, kila aliyelinda maisha yako ili usichomoze, naamuru matetemeko kwenye ulimwengu wa roho, hayo matetemeko yatokee. Rakabasaka, kuna majini yanatumwa na yale majini yanatofautiana uwezo. Sikia, kuna jini anapewa sadaka ya kuku, akija kukukomalia nguvu zake ni za kuku tu. Lakini nataka nikwambie kuna vifungo. Mtu anakaa kihenge chake, anasema nakutolea sadaka damu ya mtu, nakutolea sadaka mwili wa mtu. Usifikiri shetani huyu aliyetolewa sadaka ya mtu utamwambia tu kijinga kijinga, katika jina la Yesu ninakwambia uhame, mimi nafungua, nakwambia funguo za bibi yako, toka. Na kuapisha wewe jini. Ya jini ni bibi yako na mama yako. Elewa vizuri.
Of course huwa nakushuhudia mara kwa mara hapa natamka. Sasa ungekuwa jirani yako sasa una ushuhuda wewe sasa. Kuna watu wanakuwa kelele, bwana rudia rudia ule ushuhuda. Sasa unao? Wakurudia rudia. Maana kama rudia rudia ninao. Wewe unafikiri shosti hapa? Siku ile mimi naombea mgonjwa hapa. Mwalimu yule mwenye mashetani. Huyu ananielewa vizuri. Nikisema Yesu ni moto, ni moto kweli. Niko niambia mashetani, toka ndani ya mtu. Halafu hajaniambia kama nali uvimbe hapo kwenye titi. Na amedanganywa kwamba utakufa. Inawezekana una kansa. Na hajaniambia kuna watu wenye siri humo ndani. Of course siri ni nzuri kwa wakati wake. Amen. Halafu anaona moto unakuja kwake. Moto wa rohoni sio kama ule wanaliwa majani.
Amen.
Moto unakuja kwa sura ya roho. Ukapeleka kwenye titi la mwanadada hapo. Alipokagua ile titi lake, uvimbe umeyeyuka. Yaani kuna watu tukisema Mungu na nguvu zake, hata mchungaji naye anasema hamna. Mimi sinaonaga message nyingine anatuma, Mchungaji Abel, yule mganga uliyempata usimwache. Najua huyu bonge la mshamba ni mchungaji, lakini bonge la mshamba huyu.
Amina.
Yaani unaamini mganga kuliko Yesu Mnazareti? Mwambie jirani yako acha ushamba.
Amen.
Simama tu. Tunaye Yesu ana nguvu. Kwa kupigwa kwake na kufufuka kwake sisi tumepona. Tunayo maisha mapya. Yeye atapigana na wanaopigana na sisi. Yes. Hata kama umepinda shingo, yeye atainyoosha. Hata kama miaka 5 hauchumbiwi tena, ngoja ndio unapita. Inawezekana Mungu akasemesha.
Amen.
Miliki viwanja Baba Baraka. Miliki viwanja vyote.
Amen.
Kwa najaribu kuangaza nione kama kuna mdada ambaye pengine miaka imeanza kumwacha hajapata mtu. Na anashuhudia kwamba sasa wewe ni karahila. Mimi nitamke neno la uzima. Ataitwa wiki hii mpaka atashangaa.
Amen.
Unajua kuna mtu anaweza anatembea kumbe amekupandia difi hapo. Yaani kila unayekutana naye tu ni kijana. Huyu jamaa ameji. Kumbe shetani amekuwekea difi. Hii ni ibada ya pekee. Maandiko yananiambia mara alipoisalimu roho yake makaburi yakapasuka, waliokufa wakafufuka. Sasa leo amefufuka, afufuke na maisha yako. Afufuke na ndoa yako. Afufuke na uchumi wako. Afufuke na afya njema. Inua mikono juu, praise twende pamoja. Nilimwambia hano hii ibada itakuwa komesha mikwechi. Saa 1:30. Raka pa pa pa. Punguza sauti kidogo. Na mshauri mtu amwamini Yesu huyu aliyenifanya mimi niishi. Mchungaji Abeli wa kuishi kweli jamani? Anayo siri yeye tu. Mimi? Oh. Sasa kama ameleta uzima kwangu, kwa nini asilete uzima kwako? Abudu kwa kumaanisha. Yesu alisema siku moja alikuwa anahubiri, wakamwendea watu wengi. Kwa kuwa yeye ni Mungu, akatazama akasema, nyie watu nyie, sio wote mnaonifuata kwa ajili ya Injili. Wengine mmepata mikate na masamaki iliyotengeneza juzi. Anasema msijitumainie chakula kiharibikacho, bali neno la uzima la dumu milele. Anasema chakula na tumbo litatoweka vyote kwa pamoja. Chakula si bora kuliko utakatifu. Chakula si bora kuliko uzima huu tulionao wa neno la Mungu. Mtuabudishe sasa watu wa Mungu. Nitatamani leo nione kilio ambacho nilikuwa sijawahi kuona.
Najua mimi ni mtu, lakini mtumishi wa Mungu. Una shida wewe hapo ulipo wewe. Natamani kuona mtu ambaye amemuelewa Kristo leo. Na kuna jambo linakutesa, upite kwenye madhabahu hii. Hii madhabahu inanena. Hii madhabahu inanena. Rakapasa. Tamani uwe wa kwanza kukimbia mbele ya madhabahu. Lile jambo limekutesa, lile jambo limekusumbua, kimbia. Usiangalie ile ya jana, usiangalie ile ya juzi. Shandarababa sakapala baba. Shendarabaseyaka. Sogea tena mbele kidogo. Jiconnect na madhabahu. Raka pa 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 pa. Ine kapa pa pa pa. Sheya kata ya dele basaya. Iko de kapara tata. Sheya kapalata.
Nikikumbuka ulivyo
Hey, aje aje aje. Ingia kwenye vilindi vya moyo. Yawezekana before, kabla ya maombi, nguvu za Bwana zitakugusa hapo ulipo. Itapala pa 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 pa. Shea kapala kata. Shea kata kata.
Yesu, roho yangu
Ika pa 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 pa. Sande kata. Tuliza vyombo kidogo hapo. Tulia pawe kimya. Tulia kwenye utulivu kwa dakika chache, maana kumsikiliza Mungu si kwa sauti tu, bali hata ukitulia kwa dakika mbili tatu, Mungu yuko hapa, Yesu yuko hapa, ana huruma kuliko mume wako. Ana huruma, ila kuna wakati hataweza kukusaidia. Hata mke wako anakupenda, lakini kuna saa hawezi kukusaidia. Jihoji ndani ya moyo wako. Nakumbuka sijakushuhudia mara kwa mara hapa, nikiwa naelekea kufa, mke wangu ananiangalia, mke wangu huyu mpendwa wangu, nilipomshuhudia yaliyonitokea mchana ule, sauti nzito ya upole ikaniambia, saa yako ya kufa ni sasa. Nilinyamaza kimya. Wiki ya kwanza usiku nakaa kwenye kitanda changu, usingizi umenipaa. Mke wangu anaposhtuka nakuta nimekaa kitandani nimeshika shavu, uso wangu umekunjamana mno. Wiki ya kwanza kila akiniuliza namwambia usingizi umenipaa kana kwamba nimekunywa kahawa leo, lakini naogopa kumwambia mauti imenikaribia tayari. Wiki ya pili mama wa watu alinibana, nikatoboa siri. Kaambiwa nimesemeshwa na mtu nisiyemjua, akaniambia saa yangu ya kufa ni sasa. Mke wangu alilia, nikamwambia usilie mke wangu, ni maono tu. Baada ya siku mbili mjumbe mmoja alikuja akakuta nimelala kwenye kochi. Akamchukua mke wangu akamwambia nisindikize maeneo.
Alipovuka nje ya uwanja wetu akamwambia, nimeambiwa mume wako anakufa. Nimeomba kwa bidii lakini nimeambiwa kufa lazima afe tu. Mimi machozi yangu hayatakoma mbele za Mungu. Jinsi Mungu amenitetea, sitakoma kulia kwa ajili yake. Watu wote Kasulu waseme Mungu hayupo, mimi tabaki kusema yupo. Aletaye watoto kwenye matumbo yasiyozaa. Tulia kidogo mwana wa Mungu. Tulia kidogo mwana wa Mungu nikusemeshe. Tulia tu kwenye uwepo wa Mungu dakika chache nikusemeshe mwana wa Mungu. Sijui kwa nini haya yananijilia. Tulia kidogo. Tulia kwenye uwepo wa Mungu, sijui kwa nini haya yanakuja. Nikiwa kwenye hali hiyo ya kufa, mara nikapokea simu ya mchungaji mmoja. Naye akaniambia, nisikilize, ninaelekea kwako, nina maombi mazito, nimeshindwa kufika. Chukua usafiri, ubebe kwa usafiri wowote uje. Mara nilipokutana naye mchungaji yule akaniambia, nisikilize wewe, Bwana ameniambia kufa lazima ufe. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, nilipoenda kwa daktari mmoja akaniambia, kwa nini unaishi wewe? Maana shida hii naona wewe ulizaliwa nayo bila shaka, na kama hukuzaliwa nayo umeikupata utotoni. Na mimi nikaanza kumwambia, nilikuwa na miaka ya umri huu nikiwa nachunga mbuzi na bibi yangu. Oh, hii hali Baba, nauliza kwako, je, nikiwafuata hawa maadui, hawa maharamia wangu nitawapata? Maandiko yanasema sauti ikamjilia yule ya baba wa mianga, wafuate, nitawaweka wote mikononi mwako. Shikapala baba, tunawafata leo, tunawafata leo waliojaribu ndoa zetu, tunawafata leo waliozuia uzazi, tunawafata leo waliozuia biashara, tunawafata leo waliofanya tudharaulike, tunawafata leo waliobeba nafsi zetu, tunawafata leo. Piga farasi wapanda farasi, shakapala baba baba.
Njema tena ambayo Bwana unakwenda kufungua yote yaliyofungwa, unakwenda kuweka huru yote yaliyochukuliwa, maana umesema waliochukuliwa mateka watarudishwa, kwa kuwa umeamka tena, umerudi na nguvu zako, umetuletea tena Bwana. Jioni ya leo Mungu, mchana huu Jehova, usituache kama tulivyokuja, usituache kama tulivyoingia, bali ukafanya mabadiliko, bali ukafanya mabadiliko, ukafanya mabadiliko, ukafanya mabadiliko, mabadiliko ya mwaka, mabadiliko ya maisha, mabadiliko ya uchumi, mabadiliko ya kila kitu ndani ya mwili huu, ndani ya dunia hii, mahali hapa Baba.
Yakapapapa indekapalapaba sakapalata. Maandiko yametimia leo, maandiko yametimia leo. Itakuwa siku za mwisho, nitaimimina roho yangu, nitaachilia roho yangu, nitaimimina juu ya wanawake na wanaume. Hawatatembea umbali mrefu, hawatazimia. Tembea mwanamke, tembea na majaribu yako haya, wala hautazimia. Bwana anakupa nguvu mpya, utashinda na kushinda. Unaelekea saa yako, yeye akugusaye anagusa mboni ya jicho la Bwana, naye Bwana amesema ashindanaye na Bwana atapondwa, ataharibiwa, atapondwa vipande vipande. Shakapalata wakapalata papasa ikapakakakaka
Aliyeshindwa Bwana anakwenda kusimama tena, aliyeanguka Bwana anakwenda kusimama tena, kwa maana umeanguka tena, umetoka ndani ya mamlaka,
sakapakaka sekeyakaka itebasende kekabasa oh laba saka ondaba saka ondaba baba se lindeba saka
umekuwa mchana wa leo Bwana. Tuone uweza wako, tuone uweza wako tena, tuione nguvu yako tena, tuone utukufu wako tena, tuone nguvu zako tena.
onda likabasa.
Siku ya leo, maana ni siku ya pekee, siku ya tofauti ambayo Baba umekuja kuganga mioyo, mioyo iliyozimika umekuja kuifungua, mioyo iliyozimia umekuja kuiweka huru, roho zilizofungwa umekuja kuzifungua.
Baba, wasipokumbuka wasipokumbuka matendo yako Baba, nipe kukumbuka. Baba, nipe kukumbuka Baba.
Ee uliye hai
Kwa vile ninaishi Baba kwa shauri lako, ili nitimize Baba lile kusudi Baba umenipatia kuipeleka Injili.
Baba, leo.
Oh, Baba sanda raba, nami Baba nakuamini, nitaipeleka Injili, nitaipeleka Injili, nitaenda vijijini, nitaenda mijini, nitaenda Baba katika kila taifa ambalo utanipeleka. Baba, ninaishi kwa shauri lako mwenyewe. Fufuka, heshima unazidisha.
Unaweza unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 oh, unaweza, unaweza.
Unaweza hakika Bwana, unaweza. Unaweza Bwana. Unaweza Bwana, unaweza. Kristo. Unaweza Bwana. Unaweza Likibo. Jehova ile. Jehova Nisi. Nguvu yako.
Kuelekea kuifunga ibada hii, ihesabu siku hii kuwa ni siku ya pekee katika maisha yako. Uione ni siku tofauti na siku zingine. Tamka neno la baraka kwako tunapoifunga ibada hii. Tutakapotawanyika utakula chakula. Ruhusu chakula ukila kwa moyo wa furaha. Hata yale yaliyokuwa magumu, uamini Yesu amekutangazia mwaka mpya na maisha mapya. Jambo utakalolifanya, utunze utakatifu wako. Baba, nakuogopa. Watoto wako wameinua mikono juu, na mimi nakupigia magoti Baba. Na magoti ya mwilini haitafaa kwako. Mimi sio bora kuliko Isaya nabii ambaye alikutana na uvuvio wa roho yako Mungu, akaanguka, akapiga yowe, akasema ole wangu mimi. Kabla hajakutana na huo uvuvio wako, alijiona mtakatifu na mwenye haki, lakini alipokutana na utukufu mkuu akapiga kelele akasema, ole wangu, pamoja na unabii wangu mimi ninayo midomo michafu. Ole wangu, sikujua nguvu na utukufu wa huyu Mungu. Ole wangu, nitajilindaje? Maana nakaa katikati ya jamii ya watu wenye midomo michafu. Ole wangu. Kerubi akaja na koleo la moto akagusa kwenye kinywa chake, sauti ikamtokea, nimekutakasa. Kinywa chako tena hakitaporomosha matusi, kinywa chako tena hakitakuwa kichafu, nimekutakasa. Naogopa Mungu. Yeye anasema nimebaki peke yangu, kama ishia hapo hapo. Nina watu 7,000 wasiowajua wewe. Mungu, naogopa. Samehe kila udhaifu unaonihusu. Usininyang'anye kalama na vipawa na uzima na kalama za miujiza kwa udhaifu aina yoyote. Naogopa, nanyenyekea kwako. Nimewabariki watu hawa, watu wengi ambao Mungu atafanyika kuwa chanzo cha mamia na maelfu ya watu hapa. Kwa yale maono Mungu amesema juzi, maadui wengi wameachilia mishale ya moto mikubwa, lakini ukatokea mwanaume ukatamia kanisa lako, ule moto wote ukazimika na mishale yao ikawa butu.
Tumaini langu ni wewe. Na wabariki watu hawa kwa neno lako. Usinyamaze. Kutana nao wakiwa nyumbani, mashambani, kwa neno lako. Nimeomba na nimeamini kwamba ibada hii imefungwa, ila nguvu zako zinatembea pamoja nasi. Wape mioyo mikuu kunikumbuka, wala wasiombe tu ninapoomba msaada wa wao kuniombea. Wape neema ya kunikumbuka, kunikumbuka, wajulishe kunikumbuka, kunikumbuka. Yote nayabainisha kwa kusema utukufu unao wewe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunaweza kumshangilia Yesu kwa makofi. Ibada yetu imeishia hapa. Mungu ni mwema. Salimie jirani yako hapo ulipo. Lakini wale wageni kama hawajatoroka, maana hatujajua walikuwa wamezoeaje ibada zao kule, basi tutawaomba wafike hapa kwa katibu hapa mezani, wasalimiane wazee wa kanisa angalau hata kwa dakika moja. Wageni wote, itakuwa ni jambo kubwa na la maana. Yesu kama.